Ya, bado huko?
Imagine mi nimetoka kutafuta job. Nakwambia nimezurura.
Kwani unanga kazi?
Imagine sinanga. Wewe unaona mpaka msee anatumia katululu alai. Unaweza sema niko na kazi kweli? Lakini si
Unajua mimi naonanga unatoka kila asubuhi kila asubuhi na umebeba kibeti, nafikiri uko na job.
kutafuta kazi naenda nikidrop manini. Hizo ma zinaitwa ma CV. Kila mahali imagine bado sijapata kazi lakini unakuwa kazi.
Oh. Ah, wewe mimi sijawahi kutwa job. Mimi niko kazi.
Si ya utaniunganishia huko ama by the way ulipata kazi aje?
Ai,
Ulihongana ama?
unajua mimi mzee wangu ni mtu ako na jina kubwa.
Yenyewe nyinyi sasa mko na bahati sasa ndo hii.
Aliniorganizia nikapata job. Lakini unajua sasa siwezi kubali kukupea namba ya mzee wangu. Unajua kuna demu mwingine nilimpea namba ya mzee wangu amuorganizia akamchukua.
Guy, yani mpaka mimi huwezi mtrust.
Ah, hapana.
Ai, nimpigie simu aje?
Mimi siku hizi mimi siku hizi trustingi wanawake.
Lakini ai, haya.
Nilimpea, tulikutana tu na yeye venye tumekutana hivyo, akaniambia anataka kazi.
Eh, eh,
Mzee wangu anakuanga na ngari tatu kwa barabara.
eh,
Si nikawa nikasikia mzee wangu akisema anahitaji makanga moja na ako na ndere anahitaji makanga.
eh, eh, uka, eh, eh.
Si hiyo msichana nikamuorganizia. We alikuwa anataka kuningeuzia. Alikuwa anataka kuni Sasa si lazima, unajua sasa sababu ni mfanyikazi wa mzee wangu lazima wakucommunicate sababu ya kulipana.
Sasa unipe huyo dem namba ya bwanako. Eh, eh.
Nakwambia alikuwa anataka kuningeuzia. Mimi tangu hiyo siku mimi napenda tu makanga ya wanaume, mimi mambo ya wanawake.
Udili na sawa basi, sitaongea na yeye, si basi wewe mwenyewe uende kwa bwanako kama kuna nafasi.
Hapana, unless niongee na ule mama. Unaona pale kwa kona ukifika hivi kuna kibanda ya mboga iko hapo.
Eh,
Unless niongee na yeye nimuulize kama alipata mtu wa kukatakata mboga. Kama utaweza kufanya hiyo kazi ni sawa, lakini wewe hapa nitoe wapi?
guy. Huwezi nitafutia kazi ya makaratasi? Una guy. Ni sawa basi, hata hiyo ya kibanda sijakataa juu.
Mimi nakuwa kwa ofisi za mzee wangu mahali ngari zake zinabebeanga. Mimi ndio nanjazanga risiti hapo kwa ofisi.
Hakunanga nafasi hata ya kilina, mtu wa kuosha.
Kumejaa haki, kumejaa kabisa.
Guy.
Umejaribu ya mjei.
Ah, unajua sasa kuna kazi zingine kama mwanamke ni ngumu. Sasa kuchukua mawe
Sasa kama unachangua nini, unachangua kazi. Huwezi inua mawe.
si kuchagua, lakini guy.
Huwezi inua mawe na venye niliona bwanako ni mnono. Wewe unajifanya. Wacha nikwambie utapata job. Si niona mzee wako ni mkubwa, anatoshana na hiyo nini kubwa.
Sasa hiyo ni ukubwa ya mzee, ya mzae, mimi sina mwili.
Unajifanya aje?
Sasa mawe naweza lift aje mawe mpaka guy, six floor.
Kwa nini hauna mwili na uko na mwanaume ako na 150 kg? Si najua nyinyi mademu mnajifanyanga, mtaki kazi ngumu lakini wa mbabas.
Mimi ni mwanamke bana.
Mnataka wa mbabas.
Si unaona sijachagua mbaba, ndio maana nachagua kazi. Sasa hii ndio maana niko hapa. Tafadhali tu ukisikia place kuna kazi nitafutie. Unaona ukisikia mahali kuna kazi, niambilie.
Kama ungekuwa unataka ya mjei, unaona ile building iko huko?
Najua huko mijei ni mingi. Si unaona mpaka hii nyumba haijamalizika. Najua ni mingi. Eh, lakini kazi ya mjei ni ngumu bana. Hiyo kazi inahitaji mwanamke wewe. Ah, mwanaume. Ai, mwanamke.
Si unachukua tu ya kupatilia nini fundi mchanga.
Nitaamka asubuhi yake.
Unaongea na yeye poa, mnambonga poa.
Si labda sasa nitafute foreman akuwe babes wangu. Hmm? Ndo.
Si unasikia ile tabia mnakuanga nayo. Hiyo ndio nilikuwa unasikia sasa. Umeshasema utafuta foreman akuwe mbebisi wako.
Sasa si ni guy.
Ndio maana sometimes mimi siwezi
Huu unaweza fanya kazi ya mjei.
kama sina job.
Lakini hata unaona at least uko na nguvu. Sasa kama mtu kama mimi, si unataka niuliwe na hizo mawe?
Kwa nini wewe hauna nguvu? Kwani ukuli?
Si juu sina nimeumbwa hivyo.
Ai, wewe naona
Hmm? Pandisha mawe mpaka huko nini floor kama ya sita we.
si utajitetea. Unajua mtu huwa anajitetea.
Aje sasa. Aje. Unaweza enda kwa kazi kufanya kazi ujitetee uwezi. Aki walau ukiweza sikia mahali. Hata hiyo ya kibanda haina shida. Kama huyo msee tu aende akubali, ati hiyo kazi ya kibanda atanipea ni sawa, haina shida.
Dodo.
Hmm? Haina shida.
Unaweza ukata sukuma analipanga 200
Hmm? 200 per aiye.
per day. Na ujue unashikashika maji.
Ati
Hiyo kibanda anaingianga mapema anakatia watu wa soko mboga. Na ujue kuna hoteli zinafunguangwa mapema.
guy 200 per day ni kidogo wewe.
Alafu ikifika masaa ya saa 10 unatengeneza mbesheni za tatu za kachumbari za mahoteli hizi kubwa kubwa.
Ah ah, hiyo nishashindwa. Afadhali sasa hiyo ya mjei. Mjei ni pesa ngapi kwa siku?
Mjei inakuanga itso mtu wa mkono.
Si unaona at least ni pesa inashikika. Na saa hiyo saa unatoka saa ngapi?
Si mjei unaingia saa 2 unatokea 5.
Si kwa at least kuliko hii kazi ya siku mzima, maji baridi.
Lakini ujue hiyo job unalipwa so 8.
Eh?
Hiyo ngorofa yenye nakupeleka ndio wanajenga inatoshana kama ile unabeba mawe kuanzia chini mpaka juu. Hiyo ndio itso.
Hawana lift, hakuna venye mawe zinaweza pandishwa.
Inabebangwa na watu mawe. Mwenyewe alisema ni hiyo lift iko na pesa mingi. Sasa huwa ananini watu wa kubeba mawe na ni itso.
Oh, ni sawa lakini sijui hata venye itakuwa. Lakini ukiweza sikia job mahali kwingine si utanielezea.
Unless ujuane na foreman Akutafutie kazi rahisi.
Ni sawa, ni sawa.
Na si mzee wako anakuanga na pesa. Mbona hawezi kukuwekea biashara?
Ah, si hata unajua stori za wanaume hata wewe. Eh? Unajua tu si hata uko na mwanaume kwa nyumba. Wewe amekuwekea biashara.
Mi mzee wangu anakuanga mzuri sana. Mi mzee wangu ni mzuri. Hata kama tunaambianga tusitetee wanaume, mi wangu naweza mtetea. Mi mzee wangu ni mzuri sana. Sasa hata nikampigia simu nikamwambia nataka pesa fulani ama nataka biashara fulani, kesho tunarauka tunaanguka nayo. Mzee wangu ni mzuri sana.
Mi wangu sijui kama kila time ananga. Hana.
Ukifuatilia,
Babe niwekee kazi sina.
ndio nakwambia ukifuatilia kuna mwenye anakula pesa.
Si labda ingekuwa uende ikakuwa hivyo na ndio maana naona nijitume tu, alafu tena nitafute pesa yangu nikiwa nimejituma saa kuliko kutegemea yake. Sasa hii niko hapo kwa nyumba nateseka juu ya kitu labda ya 100 na uko na mwanaume kwa nyumba.
Na si umuache.
Sasa ndo maana natafuta kazi ndo niweze kujikalisha nimuache. Siwezi muacha kama saa hii sina chochote.
Ai, mzee wako venye naonanga ako na nguvu, ako na pesa, si hata ako na drive.
Ako na hata gari ako nayo. Hivi unaniona hivi natembea nikitafuta kazi, imagine hata natumia simu ya katururu. Yangu ilivunjika screen. Hata huyo mwanaume hata hawezi kuwekea screen, imagine pilipili. Hana pesa, hananga yeye. Hana. Ha?
Na huyo ni mwanaume wa aina gani yaki ulijishikanisha na yeye?
Natumia katururu. Ni mwanaume tu picha kwa nyumba, unamuona tu mwanaume akipita. Acha nikwambie.
Kwani wewe ulichagua chochote?
Chagua aje sasa.
Hukuangalia test, hukuangalia mwanaume mwenye anaweza kukusaidia.
Unajua saa zingine wanavaaga nini ngozi ya kondoo.
Kwa sometimes ni vizuri uangalie mwanaume na umsome vizuri. Sababu inaonekana wewe mlikutana kwa barabara mkadate na mkaoana hiyo siku.
Na tukakubaliana.
Sasa hiyo ikaleta shida. Natakanga unasoma mwanaume kama miaka 3 hivi ndio
Unajua sasa makosa ni kurudia.
eh,
Sasa si ndio maana nataka nimtoke alafu tena niende nitafute nafasi nyingine. Lakini tafadhali tu ukisikia mahali kuna kazi, naomba uniambie, alafu tena nikipata hiyo kazi niweze kurent na mimi niendelee tu na maisha.
mm, mm.
Eh. Lakini naomba tu si utanitafutia at least hata.
Mimi siwezi kukushikanisha na bwana wangu, aki pengine nikutafutie ingine huku nje.
Hata ni mahali kwingine basi haina shida. Hata ni place ingine tu. Imagine sina shida naye lakini.
Mm.
Sina, nimeshukuru sana at least.
Lakini najua lazima utatoa kachai.
Haina shida, haina shida, lakini sasa unanitisha mpaka kachai saa hii sina chochote lakini nitatoa chai ama ni after nimepata kazi.
Mm. Inatakanga tu before sababu unaweza pata alafu unini uruke mtu. Unajua huwezi jua watu siku hizi. Mimi sikulagi chai kubwa ya soo 5 tu.
Ni sawa, haina shida. Siwache hiyo punch nitakutumia basi.
Nitumie na ile namba ya kwanza.
Ah, ile ya nini?
Usitume saa hii, wacha niende niongee na huyo madam.
Eh, eh.
Nione kama anaweza kukupatia hata kama ni nafasi. Akipata nafasi nitakumbia.
Sasa utanishow. Siwache na mimi niende hivi. Hata naenda kwa nyumba nimalizie makazi ziko hapo kwa nyumba.
Mm.
Alafu tena si tutaongea.
Haya, tuongea basi.
Poa, nitashukuru sana walai.
Eh. Yaani hiyo demu ananiambia nimtafutie job na venye bwanake amebeba kitambi kubeba. Haki watu wako na shida. Unaweza ona mtu ako na mwanaume na ni picha. Mimi siwezi mtafutia job aninyang'anye bwanangu. Akwenda na huko. Kwenda kabisa.